Kuna kitu kinachoitwa David au kinaitwa akili ya Daudi. Acha nizungumze Kiswahili. Akili ya Daudi au David type of leadership. Akili ya Daudi au aina ya Daudi ya uongozi. Ndicho nataka kuzungumza na wewe hapa. Hii type of leadership, type of skill, ile skill au akili ya Daudi, Daudi skills, David skills, akili ya Daudi ndio nataka nikufundishe jioni ya leo. Hata kama ni mke uko na pipi na wewe ni PPF, ili mradi aliyeko juu yako mwenye kufanya maamuzi juu yako ni pipi na wewe hapa chini ni PPF. Niangalie nikupe akili ya uelewa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Nielewe sawa sawa. Ukiwa na mtu wa namna hiyo, ninachokuomba, Biblia inasema waziwazi, Daudi akatenda kwa busara sana. Tenda kwa busara sana. Fanya kwa busara sana. Fanya kwa akili sana. Yaani usije ukapunguza uwezo wako wa kufanya kazi, ukakaa chini ya kiwango cha utendaji, chini ya kiwango cha utashi, chini ya kiwango cha uzalishaji, chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia ufike. Wewe uko una kipawa kwenye hii madhabahu. Mchungaji wako hataki vitu vyenye kipawa, hataki mtu mwenye kipawa. Unakaa na mchungaji asiyetaka kuona ukiinuka, ukisimama, ukiendelea. Na wewe ni kijana kwenye hiyo madhabahu, na kufundisha kitu ambacho hutasahau mpaka utakapokufa. Fanya kwa akili na kwa busara sana. Yaani atumie nguvu yoyote, atumie nguvu yoyote ya kukusababisha ujione mpuuzi. Hata kama amekudhalilisha mbele ya watu, ukifika nyumbani kabla hujalala, nenda kajiangalie kwenye kioo, sema mimi ninaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amka hata usiku wa saa 8, nenda kwenye kioo tena, jiambie, iambie nafsi yako. Amekuita mpumbavu, nenda ofisini, nenda chumbani. Amekufanyia mavikao, amekuletea, amekusababishia kupata depression, kupata msongo wa mawazo, amekusababishia ma stress ofisini. Ukirudi nyumbani, nenda straight forward kwenye kioo, jiambie, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usikubali akupukutishe vitu vilivyoko ndani yako. Manake kazi ya hawa akina Sauli, hawa mapipi, ni kupukutisha kitu kilichoko ndani yako. Unapukutika, ushapukutika, unaisha, alafu unakosa value. Hiyo ni moja, sema moja. Mbili, nisikilize sawa sawa. Mbili, hakikisha, Daudi alihakikisha, ijapokuwa ofisini kwenye faili lake Sauli hamtaki. Sauli hamtaki. Kwenye faili lake la siri amechafua, ofisini amechafua. Yaani kwenye ofisi hawakutaki. Toka ofisini njoo kwenye society. Mwache na ofisi yake na drawer yake na faili lake la siri, akihangaika kukuandikia mabarua ya ajabu ajabu, kukuchafua as much as he can or she can, namna anavyoweza. Ondoka kwenye ofisi yake, njoo kwenye society. Hudumia wateja, fanya kazi, kutana na watu, tengeneza network. Hakikisha una nguvu ya jamii. Alafu yeye mwache na kalamu na faili lake, angalie kama atakwenda kunywea chai. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Biblia, au nikusomee uelewe ile tunayosema akili ya Daudi. Labda nilisoma kwa haraka hukuweza kujua. Lakini nataka nikuambie hivi. Anasema hivi katika ule mstari kitabu cha Samueli mlango wa 18. Biblia anasema hivi.
Mstari wa mlango wa 18 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezavyo isipokuwa ni ufalme? Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile, ambayo ni mawivu ya kazini. Lakini sikiliza katika ule mstari wa 14, 15 na 16. Biblia inasema hivi: naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye akamwogopa. Yaani unatakiwa huyo bosi wako umfanyie kazi mpaka imtishe. Akiwa na mke wake hapa, naambia natishika, nasikia pressure, jamaa anapiga kazi vibaya mno. Yaani kuna kazi inafanyika huko ofisini, yaani asikie kukuogopa. Oh my God. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Fanya kazi zitakazomtisha bosi wako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Piga kazi katika utashi, katika uelewa, mpaka bosi wako asikie ana shaka. Ajue kuna mtu aliwahi kutoka kijijini, alisoma, alipita kwenye umande, alikuwa anatembeaga na chelewa pamoja na kopo la maji akienda shuleni, akiwa peku, na sasa yuko ofisini, ana dereva anamuendesha. Huyo mtu sio wa kawaida. Ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani Daudi alipiga kazi kwa akili, ikamsababisha bosi wake Sauli anaogopa. Yaani namna Daudi anavyofanya kwa busara, Sauli anaogopa. Na mimi nakuomba fanya kazi itakayomtishia bosi wako. Yaani akikaa anasema hii ngoma lakini naianziaje? Nafanyaje hivi? Lakini si hivyo sasa, namaliza pale ambako nilizungumzia mstari wa 18, mstari wa 16. Biblia inasema hivi: lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa aliingia mbele yao na kutoka mbele yao. Kwa maana nyingine, alikuwa amefanya kazi ambayo raia, public, society, people, nguvu ya watu. Watu wana nguvu. Kwa sababu waliomweka hapo Sauli kwenye madaraka ni watu. Wanaoweka rais kwenye kiti cha urais, watu, kura za watu. Unataka kuwa mtu wa maana, tumikia watu. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Watu. Kwa hiyo Daudi aliondoka ofisini akaenda kwa watu. Najua hapa nina kambi mbili. Nina wale madikteta wanaotamani kutawala watu na kuwaburuta mapipi, hivyo wanakasirika na viwapa haya maarifa. Wana hasira vibaya huko waliko. Lakini pia nina wakina Daudi wachache ambao Mungu amekusudia kusema nao jioni hii ya leo. Washindi wangesema amina. Haleluya. Kwa hiyo mwingine anakuchokoza, anakukasirisha, anakuletea stress. Nia yake ni kusababisha ufanye kazi chini ya kiwango, uperform lower and lower and lowest. Na unaposhuka chini watu wanasema, ah, yako wapi basi bwana? Mbona huyu jamaa, mbona kumbe mtu wa ovyo namna hii, kumbe mtu wa ovyo. Mwingine anataka ukosee, useme vibaya mbele ya watu au ufanye vibaya ili watu waone. Basi nataka nikuambie, hakikisha unaenda kujinoa, umwambie Mungu, nibariki niingiapo, nibariki nitokapo. Weka mgojezi kinywani pangu, nipe neema, alafu hudumia watu. Kama ni mwalimu, fanya kazi yako, sahihisha, kaa na watoto. Yule mjinga kabisa, tumia muda wako wa ziada, nenda kakae naye chini ya mti. Huyo mwalimu mkuu atakukoma. Hakikisha watoto wako wanafaulu, hakikisha darasa lako linafaulu, hakikisha wanaelewa zamu yako, hakikisha unafanya kazi. Yaani akifikiri huyu mwalimu mkuu amekuja hapo saa zote. Kuna na walimu wengine ni wakuu, wengine mna elimu kubwa kuliko wao, wengine wana uzoefu wa zamani, wana vyeo vya zamani. Saa hizi wewe una degree, anaangalia degree yako anapata kichefuchefu. Kwenye unesi hali kadhalika, manesi ofisa wengine wamesoma wana degree, huyu mwingine ana diploma, anakaa hapo saa zote ni kukuchanganya, anataka uonekane na degree yako haina maana. My God, anza kumuonyesha kwamba ina maana kwa jina la Yesu Kristo. Lazima umuonyeshe kwamba ina maana. Lakini wahudumie watu. Kama ni nesi, Hudumia watu, nenda hudumia kwenye hiyo hospitali, fanya kazi, watu wataona. Na watu wakiona umetengeneza network ya jeshi ambalo Sauli hataliweza. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.